Story.
Stori za washo zinaingia pale, stori za kama juzi nilikuwa naongea na OG Khaligraph, ananiambia yeye watu shinda wamemuita Illuminati.
Yeah. Yeah.
Akimake move, Illuminati. Unaona? It's like as a culture we are not very open to seeing a young person successful.
Yeah. Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 386, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Yeah.
Yeah, na leo tuko na msee anaitwa Real Sam K. Kwa nini Real? Kwa nini tu si Sam K?
Kwanza mimi si tu real.
Yeah.
Mi naitwa Samuel Kamau Ndung'u.
Yeah. Okay, 'cause wase wengi wanajuaga, I think nilikuwa nabonga na Ted, na Ted alikuwa ananiambia, unajua Sam K? Nikamwambia, yeah, Sam K, yeah, Real Sam K. So nikachukua tu, lazima maybe hiyo jina Real ikue.
Hiyo lazima ifuatilie hiyo real, eh?
Mm.
Yeah.
Well, that's just my nickname on Instagram.
Yeah.
You, of course, Sam K was taken. You know, Samuel Kamau is a very popular name in Kenya.
Yeah.
Simuelewa.
Yeah.
So hizo zilikuwa zishachukuliwa Sam K, Sam Kam, sijui Sam what. So nikaeka tu hapo real ikajipa.
Oh, okay. Ay, alafu mukujuaga sana na stori za Samsung, eh? Samsung kunaendaje na wewe?
Samsung is what puts bread on my table, bro.
Okay.
Watu wangu wale wamesoma wamesomeshwa na Samsung.
Yeah.
Wale hawajasoma watasomeshwa bado na Samsung.
Yeah.
Yeah, so basically I'm a franchise partner of Samsung Kenya.
Okay.
And yes, I enjoy running 10 of their branches here in Kenya.
Oh, 10.
Nairobi, yes.
Okay.
The kind of shops where you walk in, you do not know Sam K, you do not know my company name. Unajua umeingia Samsung. Yeah, it's we call them SES, Samsung Experience Stores.
Okay.
Yeah.
Oh, so wacha nijiplug jo, wase mnanijuaga jo, mi ni mtu wa OLED jo.
Hapa tutapigana leo hapa.
So yeah, mi nakuaga mtu wa OLED, so the first QD OLED nita review ya Samsung, I hope utaniorganizia.
100%.
Yeah, so kuna hiyo, alafu nitawaambia kama ni worth it. 'Cause hiyo inakuaga bei ya gari ndogo jo, so tutacheki nini. Alafu of course uchekigi ukienjoy iPhone sana, eh? Yeah. Unaenjoy iPhone juu una run store ya Samsung ama una believe ile kitu unasema?
Acha mimi nikwambie tu ukweli, eh. iPhone wanga imetusumbua. Imetusumbua sana. Jua so iPhone hao wanga damu wa iPhone. Yaani kumconvince msee ati ajaribu kushift hapa peep outside of the brand inakuanga hard sana.
Yeah.
So that does not make me happy as a Samsung partner.
Yes.
So I'm always bitter and salty about iPhone.
Yeah.
Mm.
Yeah.
But kitu interesting na sisi ni when we were starting the podcast tulianzaga na a Samsung phone, and it was not even, yes, A71, and it is a really good
Yeah, he told me A71, eh? That must be what, 6-7 years ago.
si tukishoot the first episode was in 2021,
Oh, that's only 3 years ago.
3 years ago.
Mbona A71?
And
A71 ni simu ya zamani sana.
yeah, but I think ilikuwa simu ya zamani, because I think by the time nilikuwa naitumia it was less than a year old tukianza kuitumia.
Less than a year, so give it a year. Anyway, yeah, sawa.
Yeah, and it was actually a very good phone.
It was at the time, yes.
Yeah.
It was one of the hero models when it comes to A series. Yeah, because with Samsung we have A series, then we've got S series, then we've got the foldables.
Yeah.
Yeah, of course now that's the trajectory in premiumness.
Yeah, 'cause niliweza kutumia S24 kwa photos, and I have to say, like, it come to photos,
Hiyo ni mambo bad.
Mm.
inafanya jo unapiga msee na iPhone alafu unapiga na Samsung. So iPhone inaonekana iko jioni. Samsung inatokea. So ikikam to video ndi hapo ndio sasa kuna kuwaga na hiyo najua. And maybe kuitry out unadit.
Lakini generally phones have come from far because ukiangalia sahi simu za 2024 ucompare na only 3 years ago, kama hiyo 71 nasema kamera ilikuwa mchele mchele, but at the time you didn't see it.
Yeah.
Ulikuwa unaona tu ikiwa sawa. Sahi we've gone improving, be it Samsung, be it iPhone, be it the other Chinese brands.
Yeah. Yeah.
I think we've come from far.
Okay.
Mobile telephony has really come a long way.
Alafu pia of course kuna msee anaweza kuwa na watch alafu nashindwa mtu jipataje kuwa like ana own franchise ama iko part of a franchise ya Samsung. Like, how do you find yourself there?
Well, one thing is that I did not apply for it.
Yeah.
Ilinipata. Yeah, when Samsung launched they registered the name Galaxy. That was back in 2020, no, sorry, 2012.
Yes.
And that's when they made an entry into Kenyan market as Galaxy, because we all knew Samsung. Nakumbuka siku za T10, those were Nokia.
Yeah.
Then Samsung kaingia, was it T28 and sijui ilikonga siku za Ericsson.
Yeah.
Mm.
Samsung iliingianga na gani hata nimesahau.
But in those days, there was no Samsung Galaxy. It was just Samsung.
Yeah.
So when they introduced Galaxy around 2012, that's when I got approached because I had a shop in a very prestigious mall at the time, Ridgeways Mall on Kiambu Road.
Okay.
And the location was right opposite the supermarket. So of course, Samsung, kuna hiyo shop, and then I used to call myself Galaxy. Coincidentally, hatukuwa tumepanga na mtu, it was just a coincidence.
Oh.
So the stars aligned.
They aligned kabisa.
Yeah.
Walikuja wakaona hii duka inajiita Galaxy, tunauza tu simu hivi hivi, fit out yetu ni hivi hivi. Unajua ile tu unaambia Mosh ni aje, katakata mambao nataka shelf pale.
Yeah.
Yeah, so that was our kind of fit out. So of course they came and elevated everything that we had to do in the shop.
Oh. So time ilikuwa branch moja.
Ilikuwa branch moja, tulianza na hiyo moja.
Oh, na saizi unasema mko 10 branches.
Now we are number 10 maze.
Yeah, buda jo. Lazima jo tukucongratulate.
Hapo ndio mtu husema ni God maze.
Yeah.
Yeah, hapo, yeah, hapo.
Yeah, to understand jo, because your journey, because I think from the outside looking in, unajua wasi wakikuona place huko wanafikiria ni journey imeanza like last year. Kumbe ni
Yeah, that's the thing. Ama hata kama si last year nadhani sijui ni old money, sijui budako alikupatia mita ashu uanze biz.
Yeah.
Hakuna kitu kama hiyo.
Oh, alafu pia another thing I think juu ya Kenya inakuwaga ukiona msee amefika hiyo level unasemaga he must be a controversial businessman.
Kujituma.
Unajuaga hizo story?
Of course, stories za washo zinaingia pale, stories za kama juzi nilikuwa naongea na OG Khaligraph ananiambia yeye watu shinda wamemuita Illuminati.
Yeah. Yeah.
Aki make move Illuminati, unaona? It's like as a culture we are not very open to seeing a young person successful.
Yeah.
We always have to run around behind those things of Illuminati and wash and drugs as well.
Yeah.
Mheshimiwa Jago, I remember when he began hitting the streets and causing a buzz in the market. There was a very loud rumor that he was doing drugs.
Yeah.
Nakumbuka?
Yeah, nakumbuka.
Ati pharmaceuticals.
Kuna kuwaga na hizo.
Pharmaceuticals, eh.
Yeah, alikuwa, yeah.
Yeah, kuna kuwaga na hizo. Kusata tukibonga juu ya Kali, majuzi vile ulienda kumvisit ulikuwa nafikiri ita blow up vile ili blow up.
Mazi, hata hiyo picha tulikuwa na Jack hapo, eh. Hiyo picha tulipiga tu ile tu unapiga tu.
Yeah.
The next day, unajua Kali alitoa Egonga kwa nini? Kwa socials.
Yeah.
The next day nobody was talking about Egonga. Tulitoa Equatorial Guinea mzima nje na hao moja.
Yeah.
For 1 week nobody spoke about that guy bana.
Yeah.
We didn't know it was going to blow up. Us guys were just doing our thing.
Yeah. Alafu hiyo nini, how does it feel vile tu umesema, like to see another young person reach hizo heights zile umereach, and it's just from pure hard work?
For me, yani, honestly, I love to clap for guys. I love to clap because it means there's something you're doing out of the ordinary. Unajua mayouth wa saa hii, mazee watakangi kujituma. Mtu anataka tu achill tu kwa keja yake, ati siku moja atangukia deal. Unajua hiyo kitu ya kuna ka deal na ngoja.
Yeah.
Hiyo kitu mazee inaweza kuwastia time. Unaweza ngoja yako ka deal 15 years, kidogo kidogo 20 years, 30 years unangoja yako ka deal. Lakini yule mtu alitoka kwa keja yake, akaingia matrita au akaenda akajituma, utakuta ako mara 10 kushinda ule msee anangoja deal. Whether your deal ikuje or not, it's about the time that you wait and you see the opportunity cost as you wait.
Yeah. Yeah. So nataka tu rewind kidogo. Nataka tubonge juu ya childhood, alafu tubonge juu ya the idea coming up ya kustart this Galaxy, alafu till saa hizi. So childhood uli grow up mtaa gani?
Manze mimi niligrow up mtaa mmoja, yani iko Eastlands, inaitwa Huruma. Unajua Huruma?
Yeah, oh, Huruma.
Urush.
Yes.
Okay, yeah.
Mi ni boychela Huruma bana. Pale Block A, house number 1. Neighbor yetu alikuwa anaitwa Mama Titi.
Oh, zile za ka yeah. Ni zile za Kanjo mazee, yani za National Housing ama za Kanjo.
Zile za Kanjo, yes, za Kanjo, za Kanjo.
Yeah.
Because mazi stairs ilikuwanga konda hivi, eh. Amngepitana watu wawili kwa stairs.
Yeah.
Alafu ilikuwa dark. Sijui mbona hawakuwa wanaweka madirisha kubwa hizo siku. Mazi ni
Ukiingia
Maybe.
mchana.
usitoke.
Eh?
Ah, pia sinajua hizo neighborhood ulikuwa unasemaga nini? Wezi hawana huruma. So wanataka at least win watakwama akitry kutoka. Oh, so ilikuwa a family of mlikuwa ngapi?
I had my parents and 4 siblings.
Yeah.
Yeah, 2 brothers, 1 sister.
Oh, okay. So weni first born, second born?
Mi ni third born mazi.
Oh, okay. Alafu primo?
Primo nikaingia, nilianza na Moi Air Base, inaitwaje, MFA. Alafu kutoka hapo nikaingia Utawala Academy, iko pande ya Embakasi.
Okay.
Hapo ndo niliintroduciwa kwa boarding life, which I strongly believe it has a lot to do with the person who I got shaped to be.
Hiyo story ya kujoshea nguo ukiwa class 3, hiyo kitu, yani I would subject my kids to that any day.
Oh, so uliendaga boarding ukiwa?
Standard 3, bro.
Hey, damn.
Standard 3, 1990, I was 8 years old.
Yeah. Oh, alafu sasa ukienda unasema unataka mtu go through hiyo, 'cause mimi niliendaga boarding the first time nilienda boarding ni class 8, eh?
Class 8.
Eh, na musemaga juu staki mtoi wangu apitie boarding. I feel like si ati ilini spoil, but na feel ni kama wagana put a certain, like, what's it called, distance between the parent and the kid that becomes sometimes very hard to close later in life.
Kwa nini? Kwa nini kuspoil? Or to close later in life, eh?
Yeah.
Yeah, I've had that argument. Actually, my wife argues like that. Yeah, hapendi hiyo story ya boarding per se. But me coming, having gone through it personally, and my other siblings wote, and sahi nikiangalia naweza sema yani in our family hakuna ule mtu ashaivia sijui akakuwa mlevi ama akaenda hizo vitu. And I think I attribute it to boarding, nothing else, because my parents weren't extra ati disciplinarian or anything. Ni vile tu zile tu institutions tulipatiwa tukiwa chuo, hizo ndio naonanga ni kazi zilitusaidia.
Na kwa nini unafeel maparo alikupeleka boarding your time? 'Cause on my side ilikuwa nilipata sponsorship to a private school, so that's why nikaenda boarding. Otherwise ningekuwa tu day, like my whole primary.
Yeah.
Wewe boarding, 'cause najua boarding ya seko, but ya primo inakuwaga very rare.
Inakuanga rare ni ukweli, especially that time, eh. Lakini mi mzae wangu alikuwanga ameandikwa job moja ya kampuni ya pharmaceuticals ilikuwa inaitwa Sterling Winthrop. Sijui kama unaweza ikumbuka.
Yeah, Sterling Winthrop.
Walienda wakamerge na ikakuwa Sterling Health.
Yes.
So alikuanga regional manager wa very big region. Alikuwa anaenda Nakuru na siku 4 5, kutoka hapo anapanda LD nini.
Yes.
So he would come back even after 3 weeks. No, that you see now, that would leave my mom alone with four of us, and she also had a job. So it became like almost automatic that we need to be set up somewhere.
Pelekwa boarding. So mkapelekwa nyi wote?
Kapeleka si wote Utawala.
Oh, okay. So yeah.
Utawala Academy.
So firstborn amekuachana?
First born ameniachana 5 years. His name is Jeff.
Yeah.
Ameniachana 5 years. But between Jeff and myself, kuna dem katikati.
Okay.
And she's in Australia right now, married, lives in works in Australia.
Yeah. Yeah.
2 years, alafu sasa mimi.
Okay, so nyi wote mlikuwa Utawala, 'cause kama uko class 3, si bro wako ulikuwa amekuachana 5 years, uko 8 hiyo time.
Alikuwa 8 years.
So yeye after one year ashatoka.
Ali exit.
Alafu sister yako alikuwa amekuachana
Hapo hapo, yeye alikuwa ameniachana 2 years.
2 years, so yeye alikuwa class 5, so yeye akienda 6 uko aka exit, but by that time sasa ushazoea.
Yes. Yes. Pia aka exit hivyo. Nishazoea.
Yeah. Na kuko
Hiyo chuo haikuwa mbaya. It was a new school, military oriented, everything. Yani we were the first set of students.
Yeah.
Kwa hivyo kile tulikuwa pia kama ni shower zote ni mpya zinawaka, kama ni boilers mnaoga na maji moto, DH ni kama mpya.
Oh, okay.
Yani we had a field time yani.
Yeah. Na kuko na hiyo period ya homesick, 'cause ukiwa mtoi 9 years old, alafu I think by the time you are like 11 you are alone. There is no sibling in the same school.
Let me ask you, what makes you want to stay at home?
Mostly family, I guess.
Family.
Yeah.
Mi nilikuwa nao Utawala.
Si ndio nasema sasa wakishatoka ile time sasa sister yako ashamaliza, bro wako ashamaliza, uko shazoea.
Sa hiyo nishazoea. Yeah.
Yeah.
Sa hiyo nishazoea kabisa. Sa hiyo yani hata sitaki hata kuwaona. Juu saa mabeste wamekuwa wengi.
Yeah. Okay.
Na usha enjoy hiyo environment.
Sasa so hapo ndo ulimalizia 8.
Hapo nilimalizia standard 8.
Alafu seko ukaishia?
Nikaingia mazee Patch, Nairobi School, Prince of Wales.
Oh.
Hata
Yeah.
The Nairobi School.
Ted alikuwa huko.
Yeah.
Yeah.
Oh, Ted pia alikuwa hiyo area.
But by the time Ted was exiting, I hadn't even joined.
Yeah.
Juu Ted ni class of 92, if I'm not wrong. I was class of 99.
Yeah. Oh, okay. Kwa sababu mimi nilikuwa kwa class of 98, but hizi side zingine tofauti.
He's my senior in everything, yani. Wewe ulikuwa class of 98, wapi?
98. Yeah. Ilikuwa starch.
Starch, Starehe.
Ilikuwa starch. Yenyewe ni patch, ni starch. Yeah. So, yeah, so Nairobi school nani tena alikuwa time yako?
Time yangu. Nyashinski, Nyash was in Patch, but he was 2 years behind me.
Ule msati, oh, okay. Okay.
Wakiwa na Kolo na ule boy mwingine pia alikuwa anaitwa Roba.
Roba. Roba pia alikuwa kwa patch. Oh.
Walikuwa Patch.
Yeah. Okay. Ndio chuo inakuwagaje? I don't think nishai have a conversation with someone about the school. Because majuzi nilikuwa na msee tulikuwa naye Seko na tulikuwa tunabonga juu ya vile like things like corporal punishment si hatukuwa nazo. 'Cause nilikuwa na huyu boy anaitwa Kasmuel, alikuwa anasema alikuwa anachapwa
Corporal punishment.
Alliance.
Alliance, and that hiyo ilinishtua sana. Patch kulikuwa na corporal?
Yes, you see, when it comes to when a school is a national school, you get all kinds of characters there.
Eh?
Sawa, unapata maboy sijui ushaingia, yani unaona msee mrefu hivi ako times two height yako, unaambiwa ako age yako, unashindwa aje. Wase wengine tumeingia form 1, msee ako na ndevu kama hizi niko nazo sahi. Yani different parts of the world, not of the world, of the country.
Yeah, so waocha. Yeah.
So with that comes different cultures. Juu unasikia saa story ya monolizing ilikuwa inaingia pale, kuna msee haelewi mbona anafaa kufanya kitu anafaa kufanya. So there's a lot of mixed cultures there, and that was a big challenge.
Yeah. Okay, hiyo ni nini? 'Cause according to mimi okay, pia sisi tulikuwa a national school, but there were different forms of punishment.
Yeah.
So kulikuwa na kuosha, nandai classes, kuosha dom, DH, but hizo pia zilikuwa kama hakuna watu wanapanishiwa, pia zilikuwa zinakuja na shift.
Dom. DH.
So sisi chuo hakukuwa na cleaners. Chuo yenyu ilikuwa na cleaners? Sisi ndo tulikuwa tuna clean classes, tuna clean dorms.
Z, tuko na cleaners. Hatuko na cleaners.
Yeah. Pia nyinyi mkuwa so si unashindwa, so hakukuwa na punishment kaa hizo. Kwa sisi pia punishment ingine tulikuwa nayo nyingine kunaitwa drill. So drill ni kupigishwa tizi.
Drill.
Enda pale unaambiwa piga 20 press ups.
Piga si ndio?
Te, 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 te.
Amilo unaambiwa ubalance hivi kama umesquat hivi, unaambiwa ubalance kama 30 minutes.
Yeah.
Ukianguka ni viboko.
So viboko ni mamode ama pia students? 'Cause kuna place.
Student ati wale wanakuchapa?
Yeah.
Ah, ni maudijo pekee.
Yeah. Oh, okay. 'Cause nani alikuwa sema walikuwa wachapwa na students at Alliance.
Student ako allowed. Ah, chuo gani? Alliance.
Alliance jo, yeah.
Student akuchapa? Si atakutolea frustration ya venye yeye alichapwa?
Yeah, ati uko na powers.
Ama that's the point.
Si ndio? That's why niko nashindwa nayo. 'Cause nimeshtuka sana nyinyi mlikuwaga na corporal.
Si zingine zilikuwa corporal punishment, zilikuwa kuslash, unaambiwa unapatiwa field slash, ama unaambiwa uoshe choo ya nini ya chuo mzima.
Yeah.
Unajua sasa being a national school sio kila mtu anajua kutumia hiyo toilet.
Yeah, najua.
Unaweza pata characters wengine. Toilet iko hapa lakini anajimalizia hapa
Yeah.
Wanahatisha mbaya.
kando.
Hakunaga hata hiyo. Kuna ile nishonaga kwa memes za nini, za hata states, ati hizi choo za public tunachiki mseja ameshonde kwa wall. Unashindwa alifikaje hapo.
Wengine mpaka walikuwa na shule na wanasign.
Yeah.
Wanachora.
But ile mi but the corporal mi kwa nabonga juu yake ni viboko.
Na sign na kidole.
Viboko mlikuwa nazo?
Viboko walikuwa wanachapwa, viboko walikuwa nazo, yeah.
Yeah. Ai, damn.
Na ma punishment mwenda.
Alafu unachapwa hata ukiwa form 4? 'Cause ukiwa form 4 ni adult.
Yeah. Yeah, nilimalizia hapo.
So unasema unachapwa ukiwa form 4, we 'cause uko 18, hiyo ni assault jo.
Ukiwa form 4 uchapwi. Kwa form 4 pia ushashika rada ya chuo.
Yeah.
Yeah, uchapwi.
Okay, but hiyo nimefind ikiwa.
Very rarely. Unless wale tulikuwa tunaita ma criminal.
Yeah.
Unajua sasa kuskive nini?
Okay, so after hapo, so plan yako ukiwa seko ni uko na plan kudu nini? 'Cause wasee wengi waga lawyer, engineer, doctor.
Sikuwa na plan. Seko tunataka tu ni kumaliza upate grade poa. Upate tu ka B kwenda juu.
Yeah.
Ukianguka sana B minus.
So kwa nataka ulienda kole kampo?
Kole niliingia maza SIU kwa mababi.
Yeah. So uko na study?
Kuna study, I had a degree in international business administration.
Okay.
Bachelor of Commerce.
So at what point ndio uliamua mimi ni mtu wa biashara?
Hiyo sikuamua, yani hiyo ilijileta.
Uliamuaje kuingia biz sasa? Yeah.
Yani mi thanking tu mzae juu yeye ndio alinisteer that direction.
Yeah.
Nilikuwa sana nataka kuandikwa job kwa bank. Nilikuwa nataka kuwa teller, nilikuwa nataka tu kuwa pale na ile suti na tai.
Yeah.
Unajua hiyo suti na tai sasa ilikuwa indication ya huyu msee ni kama amemake ama ameanza kuenda the right direction.
Ka status fulani.
Yeah.
Oh, okay. So hii nini ulianzisha Galaxy ukiwa how old?
Galaxy, the company I registered in 2009. How old was I? 209 minus 82. Quick math.
Yeah.
What was mathematics? Ni 27.
27. Yes.
Yeah, 27. That's when I registered the company. But before I had traded as a TA for about, I think, 3 years.
Tieni?
TA is trading as.
Oh.
Yeah, as in you're just trading as. It's not registered. Kama tu wewe unaweza sema you're trading as iko nini.
Yeah. Oh, okay.
But not registered any entity in that.
So ulimaliza kole ukiwa how old? Like hiyo sahi ulitoka?
Nilimaliza 206. 206, that means I was 24. Yeah.
So hii time yote ukaitumia ku before hiyo na 09, what are you doing? Are you looking for employment ama?
Remember, 09 is when I registered the company, but I was still in business in 207, 208.
Yes. Yes. Oh, okay.
Yes.
So uliingia biz straight.
Niliingia business, well, not really straight. Nilipoteza, wacha niseme nilipoteza, nilirelax kidogo kaa 6 months, nikaandika ngo job, kampuni mpya ilikuwa imetokea, ilikuwa inaitwa Kencol.
Oh, nakumbuka, nakumbuka.
Telecommunication company, telemarketing.
Kencall.
Yes.
Unakumbuka?
Yeah.
Oh, yeah.
Na bado inakuanga hiyo kampuni?
I don't think so.
I think ilisaidia watu wengi.
Yeah, okay.
Walipakwa ka exit ama?
Yeah, I think so. I think, yeah.
Wewe unaijuaje? Ulipitia huko?
Sikupitia, but nilikuwa naijua.
Ulikuwa unaijua?
'Cause unakumbuka hiyo time vile tu umesema ilikuwa buda unatafuta job. Kuna hii, hey, so ilikuwa one of those employers.
Kencall.
Referrals, eh?
Salo ilikuwanga 15 Gs maze.
Yeah.
Lakini zilikuwa tamu.
Yeah, hiyo time, hiyo do hiyo at that point nini. Okay, so ukikuwa hapa uliquit Kencall ama ulikuwa fired, like ulienda paje biz?
Kencall kuna vile tu watu kutoboa. Wali decide tu kudownsize like our intake. Kaa tulikuwa tumeandikwa job watu wengi, tulikuwa watu so na then wakaendelea wakidownsize, so mimi nikaambiwa niume nje.
Yeah. Yeah. Oh, okay. So hiyo time vile uligo through a self pity period ama we vile tu ulichujwa hivi ulienda straight into biz?
Zizi, not really, not really. I didn't go through self-pity. I didn't even regret leaving Kencall at all.
Yeah.
But saa hiyo mzee wangu alikuwa ameshani show, anaweza taka nifanye biz. He was already in the mobile telephony business.
Yes.
But yako anauza simu pase, ati simu imeshikana, alikuwa anauza accessories. Battery yake, cover. Unakumbuka zile makava za 3310? Nakumbuka ile ulikuwa unatoa hivi unaweka ingine kaka plastic.
Yeah.
Wewe unakaa ukumbuki.
Yeah. Na nimeoperate.
Mimi.
Unaweza relate.
Nilikuwa hiyo ni mwaka gani?
Bro, hiyo ni 207.
Ah, hiyo nilikuwa form 3, so yeah.
Ulikuwa form 3.
Yeah.
Lakini kaa kulikuwa na simu kwa hao yenyu ilikuwa either Nokia.
Ilikuwa ni hiyo, yeah, snake.
Ulikuwa unacheza Snake
Yeah.
Yeah.
mbaya sana. Alafu battery yako ulikuwa unafanya hivi na nini inafunguka.
Nongoa.
Yeah.
Ama simu ikidrop battery unaikuta huko.
Yeah.
Yeah. Yeah, ilikuwa hiyo story siku za battery kupotea.
Hizo ndio vitu sasa tulikuwa tunauza.
Unashindwa ni aje.
Kwanza kioga kwa street. Ai ai ai.
Ama kwa stairs.
Yeah. Yeah, ilikuwa hiyo. Oh, okay. So 09 unaanzisha Galaxy, eh? So niliamua ilifanya ukaanzisha, like what did you feel like I need a physical store and
I think the little education I had in me iliniweza kufikiria, nikaona if I'm to cut out competition, edge it out, not completely, but just be by yourself. I needed a brand of my own.
Yeah. Okay.
Yeah, so nikashikana na jamaa moja alikuwa anaitwa Big C, alinisaidia sana. Alikuwa waria mdosi sana hiyo siku Luthuli. Akanigaranti nikaingia Chinku, China, akaniintroduce kwa jamaa fulani alikuwa anaitwa Mr.
Okay.
Chili, kamsi kafupi kama hii pod yenyu,
Tripod.
Yeah.
lakini kamejaa. Kalikuwa na factory yake, yani factory mzima inatengeneza vitu zote za simu.
Yeah.
So mimi nikaambia huyo Chili, mimi nataka kutengeneza brand yangu ndio nikileta hapa wase wakilike hakuna mahali ingine wanaweza iget, lazima akuje tu kwangu.
Yeah.
Nikaita Galaxy. Yes.
Oh.
Coincidentally kuna mtu alinipatia hiyo jina.
Oh.
Sasa ndio Samsung wakaingia in, remember now 3 years later wakaingia Kenya wakajiita Galaxy.
Yeah.
So ikakuwa ni aje, we were like kuna mmoja lazima atoke, we can't be in the same line of ilikuwa inaitwa Class 9 in Kipi, Kenya Industrial Produce.
Yeah.
Class 9 was mobile telephones, electronics, blah blah blah. So wewe huwezi jiita jina kama Galaxy na mimi nijiite Galaxy na tuko class moja. Unaweza jiita Galaxy if you're selling paints, if you're selling foods, but the minute you're in one class, that's electronics, you both can have the same name.
Yeah. Oh, okay. Okay.
So I had to exit for Samsung.
Yeah.
So nikachange hapo.
Our worlds collided.
Eh?
Yeah, worlds collided.
The worlds collided, mazi.
Yeah. Yeah. Okay, 'cause kile nataka kuunderstand na nini hii idea ya kwenda China ilitoka wapi? Nini Mwalalonde alikwambia uende China?
Big C,
Yeah. Oh, okay. So ulienda hiyo ni Guangzhou ama Huangzhou inaitwa?
Guangzhou.
Yeah, Guangzhou.
Watu wengine huita Guangzhou, Huangzhou, but mi huita Guangzhou.
Yeah. Oh, okay.
Ndio niliingianga huko.
Yeah. So hiyo time kuna msana kungoja kwa ground ama?
Huko.
Yeah.
Sasa huyu Mr. Chili.
Yeah, oh, okay, okay.
Mr. Chili alikuwa hapo. Alikuwa msee mpoa maze. Ako na dola lakini mhumble. Yaani anakuchukua hadi airport, anakudrop kwa hoteli yako, unaweka bag yako kila kitu, anakutoa hapo anakutafutia KFC. Juu alikuwa anajua tukulangi hizi machakula zao.
Yeah, yeah.
Anakutafutia KFC nini, anakudrop kwa hoteli yake. The next day asubuhi anakuchukua. Yaani inakuwa ni kama wewe ndio mdosi.
Yeah.
Ni kama yeye ni chauffeur. But I guess alikuwa anaenjoy hiyo kitu.
Oh, okay, okay.
It had nothing to do with the money that you bring to him.
So hii time nini hizi una get zile you felt like ni exclusive that wase wa Kenya wange get?
Batteries, covers, cables, chargers, adapters, hizo vitu zote.
Oh, okay. Yeah. Yeah.
Around everything around the phone except the phone itself.
Okay, Okay. So una run EBs for like 3 years. In 3 years, you're not selling phones. You're selling just the phone gadgets, the phone whatever.
Exactly. Phone accessories.
Accessories, yes.
Oh, so by the time Samsung wanakuja, we see competition in that way. Like when competition,
No, mini competition because Samsung si wako na accessories.
yeah. Oh, okay.
Yes, the accessories zao, as much as zinakango Samsung as zinakango Galaxy, Galaxy tayari belongs to them.
Yeah.
So hakuna vile unaweza trade na Galaxy.
Yes.
So actually we had that conversation with Samsung then in 2012. Na wakaniambia wamenipatia one year, I diminish my stocks and I get a different name.
Yeah.
That's when I jumped to Galactic. Yeah, fast forward utasikia story ya Galactic.
Yeah.
Yeah.
Oh, but hiyo ni interesting. Mtaniambiaje nijichuje na niliingia kwa market before nyinyi?
Because I did not register. That's why there's a body called Kipi.
Oh.
Na iko tu hapa nyuma hapa karibu na kwenyu.
Yeah.
Hapa inda, si ndio?
Ah ah, hapa barabara hii ya
No.
Yeah,
kukama hapa.
Oh, tushaenda na wewe.
naijua Kipi. Yeah,
Tushaenda na wewe.
Kipi.
iko hii area.
Yeah.
Yes.
Oh shit.
Sasa acha nikwambie story ingine tena funny sana. Mi nilikuwa nimeambiwa kwa hii story, if you want to have a brand, you need to register it. So mi nikauliza wasee, uko na msee Kipi? Nikapata namba ya msee mmoja alikuwa anajitaja, hata nimesahau jina yake. Nikampigia simu nikamwambia mi naitwa hivi na hivi, nataka kuregister jina yangu, najiita Galaxy. Akaniambia haina noma, you send me 24,000, then after that we'll advertise it on the paper for 6 months. If nobody claims the name, we'll go to the next step, we register it, and in the end it will be yours permanently for 10 years.
Yeah.
So si mi nikamtumia, yeah, nikamtumia chapa.
24.
Venye Samsung waliingia, wase walinipigia, "Bro, si unajitanga Galaxy, si uliregister?" Eh, ah, endo waambie unataka mita so 2, usibudge. Ah, wewe umeomoka. Ah, nikajua nimeomoka.
Yeah.
Nikakimbia Kipi saa mimi mwenyewe hadi nitafute registration namba yangu na document. Wapi? Kumbe jamaa alikula chapa.
Oh shit.
Kambo, it's in another girl.
24,000 mazee ilinikost.
Yeah.
Yeah, so yani nilipigwa tu elbow na Samsung. Sasa akaniambia, "We toka, we una documents."
Oh, so hii one year, hiyo time wakikuapproach haikuwa zile za si lazima uishie, anza tu kusell vitu zetu, ama how does this conversation happen? Ama you just switch to Galactic ukalenga?
Yeah. I mean, I knew that I didn't have any leverage.
Yeah.
Yeah, because Samsung now have already registered with proper lawyers, everything. Alafu pia mimi am a nobody. Una compare kampuni ya global ya Mkorea, utapigana aje?
Yes.
Nika confirm tu nikasema sawa, give me a year, nimalize stocks, ni change jina. Ndio maana sikuenda mbali from Galaxy nikaichange tu to Galactic.
Yeah.
Yeah.
Na feel ni kama kuna time nilicheki Galactic uko na work na Kali kwa kitu fulani, ama na si majuzi?
That was ni juzi juzi. That was in 20, is it 2019 or 2020?
Yeah.
Yeah. Tulikuwa tumepata na Kali saa tusukume hiyo brand.
Oh, okay.
Ndiye alikuwa brand ambassador. Pia alikuwa na shares ndani.
Oh, okay. Okay. So na guess ile TV muonaga Kali kwa wall lazima ikuwe tu ni Samsung, eh?
Hiyo siku tulienda viral ndio ilifika.
Yeah. Oh, okay. Gani? Ni OLED ama ni QLED?
Hiyo ni gani? Ni QLED.
Eh, Kali, acha mchezo.
QLED 85 inch. Eh?
Chukua OLED 77.
Utafanya nilete pressure bana. Si ni mimi tu ataniambia nimpatie.
Yeah? Chukua ama OLED 83. Kuna kuanga na 83, eh? But 83 inch ya OLED jo, hiyo ni 1.6 huko, si ndio?
Lakini Kali msee amepiga job.
Shit. Kali ni msee amejipanga.
Hiyo nyumba yake ukiangalia hivi ina deserve hiyo OLED.
Yeah, ina deserve OLED hiyo. Hiyo si keja ya QLED.
Lakini usini quote Kali.
QLED ni ya bedroom hiyo. So QLED ni TV kali jo, si ati naikosea heshima. Wacha to go back to so stock inaisha. At what point do you decide now I'm going to work with you? Mi ni Galactic, nyi ni Galaxy, but sasa tutawork pamoja. At what point does it?
No, it's very easy. Unaona kaa uko na stock maybe kama battery ulikuwa unatengeneza like 10,000 pieces. So ukiona zinaenda kudiminish, sasa si designer wangu alikuanga chinku. Nikamwambia tu change the next packaging, the next packaging for everything, just change it to Galactic.
Oh, okay.
So zinaendelea tu zikiflow, hata customers akikuja hapa kubuy Galaxy anaona hii ni gani, ni Galactic, unamwambia hata hii bado ni yetu. Hata hii una buy next year itakuwa isha change, itakuwa hii. So it was a very easy transition. Yeah, I didn't lose out on anything.
Yeah, okay. That's it, but yeah, I think what I'm trying to understand is now how, when does the rival become a partner? Like at what point do you decide sasa tuna work na Samsung and I'll just be known for Samsung? Because sasa si tunakujua.
Ah, I get your question. I get your question.
Yeah.
The fact that I had that shop at Ridgeways Mall and hii conversation sasa ya kuchange nini, kuchange product name ilikuwa ishaisha na nishakubali na nimeconfirm.
Yeah.
Kidogo kidogo, these are totally different team from Samsung. Hao ni watu wa mobile wamenipata, hao wengine wajua walikuwa legal.
Oh, okay.
Hata wawili hata wajui kaa tushaongea.
Oh, okay.
Unaget? So watu wa mobile ndio waliniconvince I changed now this shop to a brand shop, to an SES.
Yeah.
Yes.
Oh, okay.
It had really nothing to do with the legal.
Yeah. Oh, mi nilikuwa nafikiri hiyo time ya vitisho ndo ilikuwa like tunakutishia, lakini tunakwambia buda, si lazima tukutishie sana, pia tunaweza baki tume Yeah.
It was a fight, it was a work. Hapana, haikuwa hivyo, haikuwa hivyo.
And then second branch uliopen after how long?
Second brand will open almost immediately. Yeah, I mean, once you start acting on behalf of such a big brand, customers unajua wanajileta tu automatic. You don't need to market, you don't need to shout out anything.
Yeah.
Msee anaona hii ni jina najua na ni jina na trust. So walikuwa wanaekelea pake.
Yeah.
So within maybe like less than a year, nilikuwa nishafungua Maendeleo House Tao, karibu na ile Anniversary Towers.
Okay.
Nikafungua hapo branch number 2, kidogo kidogo Capital Center ikajipa.
Oh, okay. Okay.
Kuna brand fulani, kuna duka fulani ilikuwa inauza hizi vitu za Afrika Afrika, mabeads nini, next to Uchumi. Kumbuka Capital Center ilikuwa na Uchumi Zamo.
Yeah.
Hiyo brand ilikuwa inaitwaje? Ilikuwa right next.
Oh, nakumbuka kitu kama hiyo.
Waka announce their exit. Yeah, so landlord huko akanipigia. Akaniambia, "Here you're the one who runs Samsung shops, would you be interested in setting up here?" Kamwambia very fast.
Oh, okay.
So number 3 kajipa na hivyo na hivyo.
Na hizi nini, na of course si swali lazima ujibu, but hizi vitu kama electronics, hizo area si kuget like such a space, it's too expensive. Like how does it work, like if you're expanding that fast, like places kama kina Capital Center, to have that prime location, because mnakuwaga ground floor, si ndio?
Wapi hapo? Yes, ground floor next to supermarket.
Yeah, see, that's really prime.
No, it's very prime, but you see also, remember it's a win-win between you and the landlord.
Sasa hizo cinema prices ridiculous, ama?
I mean, which landlord doesn't want to have Samsung in their mall?
Oh, okay.
Unaona? So hata yeye anakusikiza, umekuja na might fulani.
Oh, okay, it makes sense.
Ningeenda hapo niseme nataka kuandika hii duka jina Sam K, ningefukuzwa ama nipatiwe rent zingine siezani ndio niondokee.
Yeah.
But when you go with a big brand, then it becomes easier.
Okay, pia ina make sense. Sam K, Samsung, okay, good.
Samsung.
Samsung Kenya. Ilikaa kila kitu ime align.
Samsung Kenya.
Imejialign.
Oh, kila kitu ime align. Oh, okay. Alafu pia like another side of you, of course, inakuwaga philanthropy, kusaidia wase. So how did that come out? Like is it 'cause kugrow up Huruma, ama ilikuwa tu just wewe mwenyewe kuona wacha tu nisaidia wase?
Kusema ukweli, it had nothing to do with growing up in Huruma, but pia nimeona the kind of heart my mom has. Alikuwanga udijo, alafu pia walikuwa wanashikana wanaenda ocha kusaidia watu nini.
Yeah.
Niliona tu hiyo kitu na somehow nikaiabsorb. Alafu pia kuna kuanga na happiness fulani mtu sikia akisaidiana. Sijui, I don't know if you feel it.
Yeah, najua.
Hiyo kitu, yeah, it plays a big role.
Yeah, changing lives, eh?
Changing lives, eh.
Wow. So like wase wakujui, like some of the philanthropic projects zile umekuwa involved in ama uko most passionate about?
We've done some work with some children in Eastleigh. Jaguar happens to be my friend na mahali alikuwanga anasimama Starehe area yake. Tuliamua one of my last birthdays, I think last year, badala ya kupopi mashampeni ma dorime, tukaamua tuende tu huko tuchukue wale watu wamepita KCSE lakini hawana chapa ya kwenda form 1.
Yes. Oh.
Yeah, so akaambia MCA fulani around hapo watoi 30. So watoi tukakuta hapo walikuwa wanatungojea kwa tent. Tukawalipia school fees, nikawabuyia shopping.
Okay.
Unakumbuka ukiwa boarding ile box, ile mabati ile, tukawa set matissue paper, masabuni, and that's how I celebrated that birthday.
Yeah, ile mabati. Oh, okay. Yeah, by giving back, eh? Okay. So hii ilikuwa nini? Huruma inakuwa kapata Starehe? Is Huruma?
Yes, I think so.
Yeah.
No? Hapana, hapana.
Yeah. Huruma ni Mathare constituency.
Yeah.
Oh, okay. And so Huruma yenyewe, like kuna vitu yote una do specific to
Huruma, imagine sijairudi, funny thing. Na hata nipo umeni challenge, lazima nirudi huko. Although si ati ndajua mtu yote, hata mtu yote atanijua.
Yeah.
But you never know, unaweza kuta kuna watu tu wa enzi zetu wako huko bado. I would love to go back there. In fact, I will.
Yeah, 'cause usemagati the only huruma mtu face akiwa Huruma ni the estate itself, 'cause maisha huwa haina huruma.
Madingo hawana huruma, maisha haina.
Yeah. Oh, okay. And nini, oh, so Jaguar from the outside looking in, of course tunamjua tu as this flamboyant inaitwa MP, eh? But wanasema ni best to your level that ile mnaweza fikiria instead of celebrating our birthday, let's give up, let's give back.
Yeah. Jaguar ni best yangu sana. And he also was a very clean. Jaguar amesaidia watu wengi sana. Wengi. Mimi nakwambia hata simu yake, wewe ungekuwa ni shoes hata ungetupa hiyo simu. Hiyo shida tu kilia, Mhesh, kuna jamaa amepata accident hapa Machakos, alikufa akiimba jina yako, sijui kuna nini. Na msee uchukua simu mazee anatumana, anatuma ambulance, anatuma do. Yani I would not want to be in his shoes.
Yeah.
It's a lot. It's a lot.
Oh, okay. So we nini politics haiko kwa rada yako?
Mi madhangu aliniambia jiwe.
Nisikie.
Yeah.
Aliniambia z. Nikamwambia mama, hutaki kuitwa mama mheshimiwa? Akasema ukiniita hivyo hata wewe enda kutupa nje. Atakangi. Na hata mimi vile nimeona, because I've hung out with a lot of politicians, I see the kind of obligations they have on their plate. Akina Jalas, sio kitu naweza taka kujiinvolve.
Yeah, najuaga, yeah, 'cause yeah, Jalas tulikuwa
The peace that you have outside is unexplainable when it comes from that.
Yeah, I think Jalas tulikuwa naye hapa, tulido a 2-hour interview na I think by the time tulikuwa tunamaliza alituonyesha, 'cause alituonyesha phone before and afterwards. Alikuwa ameget messages ngapi by I think close to 1,000 in 2 hours.
Is it 1200?
Yes. 400 messages.
Yeah.
1200.
1200
Yeah, alituambia you get 1200 messages per day
Yeah, hiyo siku 'cause alikuwa anatafutwa. Yeah.
in 2 hours.
Hiyo siku I think I'll get like 300 messages akiwa amekaa tu hapa.
in a span of like 2 hours.
Yeah. Ilikuwa like it's crazy. Na alikuwa anatuambia ni zile za wasee wanatafuta two favors, do hivi, do hivi.
Na ni kweli. Yeah. Kuna siku tulikuwa tunabonga naye akaniambia, you know how crazy it is if his phone was in his pocket.
Hichi inakuwaga.
Akaniambia, if I pull out my phone right now, it is ringing. Saa hivi vile tunaongea.
Yeah.
Of course amesinda silent. Nikamwambia toa. Alitoa hivi hata kuiangalia, akanifanyia hivi. And for sure ilikuwa inalia.
Niko inalia.
Yeah.
It rings 24 hours.
Yeah.
Day or night.
You like the life of like a Kenyan politician.
Maze.
Yeah. But nilicheki pia ulikuwa involved kwa protest, considering we ni a friend of people in the establishment. Huko na feel ni tricky.
Zi. Mazee, hiyo bill nayo ilikuwa lazima tuipinge.
Yeah.
Hiyo bill inge affect kila mtu. From entry level up to huko top tier.
Na so far unaweza rate vitu zina happen? Una feel kama gava ilitusikiza ama haikutusikiza?
Hai gava ni ya kifala. Hii gava ni ya kifala. Kuna kitu.
Yeah.
Hata wakikusikiza, watasikiza juu hapa wamepiga kelele mingi, lakini hapa nyuma watacoin kitu ingine irudi bado hapa.
Yeah.
Juu nakumbuka venye saa tu reject your finance bill. Si kuna vitu zingine zilipitishwa that could even be worse than what we were trying to, you know.
Yeah. Yeah, kumekuwa na hiyo ile inasemekana the finance bill ime come back but under a different name.
Yes.
Ina come back. But sasa una feel like, do you feel we'll ever have the streets fill up that way again? Ama una feel vile unaona vile kila mtu alienda kwa streets, eh?
Feel that way, right? What do you mean?
Like ilikuwa yeah.
Oh, fill up, like fill up, F-I-L-L. I thought you were saying F-E-E-L.
Hiyo tu kujaa vile ilijaa ile time.
Fill up. Hey, you never know. You never know because siku za Agwambo pia wasi walikuwa wanatokea kwa street and we thought it's the biggest thing we've seen.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Kidogo kidogo Gen Z wakajitokeza and it was the biggest thing we had seen yet. So hata saa hiyo hujui mwenye kunaweza enda, kuna kitu inaweza tokea. Usikie saa ni Gen Z wameshikana na millennials, tuko pale kwa street.
Okay. Na huyu buda anaitwa Cherargei alikuwa anasema ni kama haoni wasi watatokea au majenzi, anasema tu wako hivi hivi mpaka sasa ana challenge wase iko endeni mchukue kura. Wewe una feel aje? Una feel kama hiyo wasi watatokea? Do you feel like watu wamekaa ku understand how important politics is?
Yes, for sure, so I understand. And Gen Zs have proven beyond reasonable doubt that they're able to come together and do things in unison. So me, I think this time, our so watatokea na watavote in numbers.
Yeah. Okay. And nini, as a president, ushai meet Ruto?
Sijai meet Ruto.
Ushaikwa?
Sijai meet Ruto. Well, I've met him, amekuja kanisa yetu ile pale Runda once, but when he was DP, alikujanga na Sonko.
Yeah.
And that's the only time I've met him. We haven't had a one-to-one. Yeah.
Oh, okay. But afu majuzi I think nilicheki ulikuwa kuna time kuna Kavo.
Kabogo ni personal.
Aule ni beste yangu damu.
Yeah.
Damu, damu, damu. Toka zamani when he was governor, kwa beste yangu, tulikuwa tunapiga drinks pamoja nini. Hadi wa saa hiyo bado unipigia ananiambia ni aje, nataka ka Glen uko wapi?
Yeah.
Namwambia wewe kuja na ice cube.
Yeah.
Tunakaa chini tunapiga drink.
Glenn you.
Oh, okay. Unajua akisikia Glenn anafikiria juu ya Washington. Buda kuna Fidich, eh?
Oh. Oh, see Washington.
Phoenix, Phoenix. Sio Washington.
Okay.
Yana shindoni hizi ni rege gani tena? Zile zina happen hapa. Oh, okay. And so yeah, of course alikuwa one time mama. Oh, buda.
Yeye alikuwa one time eh. Si alichezewa rough nao jamaa anaitwa Waititu.
Yeah, ne Waititu jo. Ilikuwa hiyo time.
Yeah, Waititu alikuwa in story in like no ni Waititu ni master of propaganda.
Ndio huyo sasa.
Ah, yeye
Yeah,
Walicheza
alisema tu wamama wametukanwa, si ndio?
hiyo hiyo ilitosha eh.
Hiyo tu.
Hiyo tu ilimaliza kila kitu.
ilikuwa hiyo wavu.
Water down everything that Kabogo had done for Kiambu, including building the biggest hospital in the country, level 5 hospital nini. Watu walisahau immediately.
I think wa Kenya pia kuna kuwaga na hiyo, what's it called? Kuna kuwaga na hiyo wave like I don't know kama itakuwa 2027, but kuna kuwaga na ile wave ya one party becomes so popular that as long as you associate with it, automatically unaenda up ukiwa popular.
Actually hata siwezi sema, I would not narrow it down to Wakenya peke yake. It's most developing countries.
Yeah.
Ukienda India, India is supposed to be developed, lakini kuna areas bado they are developing, eh? Akina New Delhi nini, I've been there. Mindset ni same.
Yeah.
Msee mmoja akisema hivi wanaangukanga nayo, lakini ukiangalia kama state nini, people have a mind of their own.
Yeah. Okay. New Delhi ulidishi ama hukudishi cause?
Nilidishi, lakini sio zile mnaonanga kwa mnet, sio hizo.
Yeah, okay.
Wakona food fiti pia.
Oh, okay.
Some of the best delicacies I've had have been in India, New Delhi.
But sasa inside a hotel, si street food, eh?
Hata street food wako na tu market tu safi sana.
Yeah.
Juu mimi nilikuwa nimepeleka madhe, alikuwa anaenda surgery fulani.
Eh, buda jo uko na strength.
So after healing period kuna mahali madoki ukula wasi wako na tuchapa, lakini bado ni street, ni kama local tu hapa.
Oh.
Sasa tumetoka Nerco. Unajua Nerco si ati hoteli, lakini food yao ni top.
Yeah.
Hiyo design.
Oh, okay. 'Cause nani tulikuwa na Jua ndiye alikuwa anatuambia vile aliendaga India, alafu akaperform. So after perform, hawa Kenya akamwambia niaje buda, kesho una travel Kenya, si tuende hivi tu dishi street food.
Tuingie sasa sehemu, eh.
Msee anasema alikunywa ni juo, ati juo ya sugarcane ajaionaga, kwa sema tuko au squeeze sugarcane. Anasema ilikuwa like one of the best juices ashaikunywa. But usiku alipelekwa hosi jo.
Alirudi hosi we.
Yeah, usiku ati alikuwa na anahara, wakauliza where from Kenya, food poison. Ni food poisoning whatever inakoli.
Food poisoning, yeah.
Alafu akaekwa kwa drip, saa ndio the next day akaweza kutravel. Yeah.
Hii kitu nikaa ni bahati juu mimi kwangu hakukuenda hivyo, lakini I've heard those stories.
Oh, okay. So unasema kwa nini unafeel ikikam to medicine India wametuacha na mbali hivyo, like hiyo gap, cause si pale it's very good care ama?
Well, very, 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 very. And you see, even India as a country, they're much older than we are. Huwezi compare in anything. So of course, by default, their medicine department, of course, is way ahead. Yeah.
Oh, okay. Alafu hii yako ilikuwaje? Ilikuwa ile mumeenda blind ama a certain doctor aliwa connect akasema endeni kwa huyu doctor?
Actually, funny thing, eh? And I wish most parents would do this. I mean, by saying parents, I say age ya madhe and maybe your mom and that kind of thing.
Yeah. Yes.
Walishikana chama ya about 30 women. Wakasema hii mwaka tunaenda India, si wote tupimwe.
Oh.
Sawa. Kuenda hivyo, wale walirudi walikuwa 12. 18 walibaki huko, wako na macomplications hawakujua wako nazo.
Okay.
Unaona? So madhe alikuwa one of the 18. Yeye alipatikana kona sleep apnea. Ati akilala oxygen haingii kwa lungs vizuri, inahitaji kusukumwa ama surgery afunguliwe hii vessel za hewa. So apparently if she hadn't done the surgery, ingeenda imuaffect juu mwili haipati oxygen, blah blah blah, hizo story.
Yeah.
And for sure alifanya hiyo kitu na ikamsaidia.
Yeah, because I think like that's one of the things ile, not even just the older generation, but all of us in general, we rarely take zinaitwa hizo medical checkups as seriously as that.
Hey, they're very important.
Yeah.
Very important. Mi hata next year Feb nasimamia India.
So, Oh, okay.
Kucheki tu.
Oh, unaenda kuchekiwa huko?
Kuchekiwa tu.
Oh, okay. Kwa nini usifanyie hapa? Uoni?
Kuna confidence na hapa.
Kwa nini nafikiri hiyo attitude kuwa? 'Cause majuzi I think tukibonga juu ule dem alikuwa anaitwa Lucy Wambui. Any chance ulikuwa unamjua?
Lucy Wambui, Lucy Wambui?
Huyu alidedi. Huyu dem alidedi juu ya
Ah.
Place yenye Sonko alikuwa amejam sana na like ya liposuctions and yeah.
Oh, yes, I knew her, wife ya Ngash.
Yeah.
Eh, nilikuwa namjua.
Yeah. So
Na hiyo base pia naijua.
vile alidedi nilikuwa nabonga hapa nikisema mimi Kenya ni Lucy Wambui, yeah.
Umemwita Mary Wambui? Ni Lucy. Lucy, yeah.
Yeah. Nilikuwa nasema vile place kama Kenya unafaa tu kupasuliwa when it's necessary. So nilikuwa nasema vile I don't understand vile wasi huendaga plastic surgery hii country yetu, na msee anaweza fanya ma experiment zingine hazijuani na body yako. So kwa nini nafeel hatunaga faith na the Kenyan medical system to that level?
Now that's the thing. Case tu ya Lucy inakuambia where we are as a country, because you see when the diagnostic said that they punctured her intestines multiple times, I think 5 times.
Yeah.
Hiyo ni negligence ambaye sidhani unaweza pata in a developed country.
Yeah.
Yeah. Because even after the surgery, there should be another procedure. No, not a procedure, another step to make sure that nothing of the sort happened before I could release when they're home.
Ama you've recovered from the surgery itself.
When you're recovering, kuna msefa anafaa kuangalia kama uko sawa kabla kuambia enda home.
Alafu kitu interesting ni ushanotice hiyo story ilipotea kabisa. Saizi hata I would not be surprised your clinic iko open. Notice ili make headlines, ikasemekana imefungwa, ikanyamaza. So saizi unajua nafungua tu mlango alafu nangoja kuona if anyone comes knocking. If no one comes knocking.
You know the funny thing is, I've heard of that clinic before, Body by Design, and they've always done a very good job. So I don't know what happened this time.
Yeah.
They've done very many surgeries. Probably they're going to their 1,000.
Yeah.
And wamefanya job poa. Because I've known that clinic from before. So I don't know what happened this time.
Oh, okay.
I actually have no words.
Because I think your procedure ya liposuction kushaonaga vile inafanywa, I think mse hajui kuifanya anaweza fikiria anaweza ido. Kwa sababu ingizaga tu kineedle afu anavuta hiyo fat. Sa maybe hiyo siku unaweza pata kuna mtu yana na make faces hapo. Unaweza pata maybe hiyo siku kuna someone who's supposed to do it who was not there. And then someone else was like, you know what, maybe I can do this. Alafu akafanya hivyo tu. Yeah, but yeah, tricky.
Maybe yeah, akaenda up ametaint reputation ya the whole nini institution.
Yeah.
Yeah. But sasa hii time vile unasema mother alikuwa ameenda nao mother wengine, wewe ulikuwa umewajoin ama vile sasa alikuambia kuna complications sasa ndio ulienda sasa?
Sikuwa nimewajoin, walikuwa wameenda tu chama yao. So vile alibakia huko ikabidi afanye surgery. Mimi nilikuwa nampeleka review.
Yeah.
Sasa review after I think like 6 months asha heal nini, wanaenda tu kuangalia kama everything inaenda fit.
Oh.
Ndio nilimpeleka.
Oh. Okay. Alafu hizo flight za siku hizi zikoaje za India? 'Cause mujokigi kuna time ingine kitambo kabisa, kwa time ilikuwaga coast, alafu flight yetu ikakuwa delayed. Alafu after kuwa delayed, I think, I don't know what happened, I think ilikuwa overbooked, so tukaekwa kwa the next flight, but ilikuwa inatoka India, but saa through Mombasa. Na nilikuwa nasema jo, sijaona watu wanakaa depressed hivyo jo. Nilikuwa nakaa Wahindi jo, life imewatandika na kuja Kenya kutafuta ujanja. Hiyo ilikuwaje?
Adi?
Hiyo flight yako ilikuwaje ya kucome back?
Hiyo flight, mi si tulienda na Emirates.
Yeah.
Tulienda na Emirates na ilikuwa tu sawa.
Oh, okay.
Ilikuwa tu sawa.
Yeah, 'cause ile jo niko naona wale wako mpaka niko welcome to Kenya.
Labda unajua si tuligrow tukijua Wahindi ndio kila kitu hapa.
Yeah.
Ukienda duka ya Muhindi, we Mutiso, hapana fanya hivyo. Yaani Muhindi alikuwa boss. Unaingia huko New Delhi unaangalia Wahindi beggars. Ushinda ni Muhindi kweli na hiyo ngozi yake ni ile tunajua.
Yeah. Alafu nasikiaga huko, sijui how true ama kauli za kuwa na huko, but nasikiaga huko ati hakunaga this very clear difference between slums na rich neighborhoods. That means utapata mansion katikati ya slum.
Yeah, ni ukweli.
Yeah.
Ni ukweli, like ni kama hajaijua kudistinct yani, ama wadosi hawana nguvu ya kufukuza slums ama kuisongesha. Unatoka hao hata Nigeria music ni hivyo.
Yeah, oh.
Unatoka hao noma unakanyaga matope right outside your house. Keja yako iko na kabro kila kitu, kutoka gate hivi ni matope.
Hiyo kitu umeshindwa nayo.
Hata kuna boy fulani alienda Kampala na alimake a very funny description of what he saw. The budo unapita A&M.
Alafu next mtu anasugua meno.
Ati
Sio
Oh.
anasugua?
anaamka.
Oh, nikeja msee.
Next tunatoka street kama pale eneo.
Oh.
Alafu next ati mtu anapiga brush ni asubuhi ndio ameamka.
Ay, ay, ay.
Yeah, kuna kuwaga na hizo.
Yeah, so yeah.
'Cause India saa mushi ndakuwa na hiyo. 'Cause hata huu buda sijui anaitwa Ambani, if I'm not wrong, nasikiaga nakuwaga na kitu kaa ki 17 story building, but iko kwa slum. So inamaanisha ukiamka asubuhi unachapwa na ile harufu ya mavi iko. Alafu sasa hiyo pia ni ukweli ati India unuka shonde, ama hiyo ni story?
Sections fulani.
Yeah. Nasikiaga tukitoka airport, I don't know msako na describe airport gani, but unatokaga airport vile si Kenya ukitoka unainua, unafanyaga kawindo na kafungua hivi una breathe in. Nasikia ati India huwezi fanya hivyo.
Ina depend ni mahali wapi umeland.
Yeah. Wewe ulikuwa New Delhi, also kutembea hizi zingine akina Mumbai nini?
New Delhi, yeah. Asikuenda.
Yeah.
Nilienda Taj Mahal, that's it.
Yeah. Alafu sasa hiyo nini, majuzi karibu tuletea Adani airport ya New Delhi koje, like compared to hii yetu?
Iko mbele, iko mbele, iko sawa. Iko, it's better than ours a million times, yeah.
But compared to hizi zingine zile ushaona, hizi za ma developed countries?
Of course, Dubai ni number one. I've never been to the US.
Yeah.
I've been to Australia, ziko top. Australia hata forget even about Sydney at the main capital. Huku kwingine wote bado wako juu sana.
Yeah.
But Dubai tops it up. Alafu Dubai nisikia wanajenga airport ingine tena.
Yeah.
Noma sana. Like 10 times the size of the current airport.
Oh, yeah, nini Dubai, eh?
Tu ule Mwarabu, ule Mwarabu achezi.
Oh, okay. Yeah. Na hii deal yetu, so tukika back to hii deal yetu ya Adani, wewe ulikuwa na feel nini juu yake? 'Cause me, one of the problems I had with it was kutuambia tuwezi develop Mombasa, Kisumu na LD for 30 years. We una feel hizo airports in the last 30 years without development?
Mimi nikisema ukweli venye nafikiria watu watani unfollow. Yeah, but I strongly believe that our government is not able to match up to a private entity. Hiyo kitu Adani angepewa, wacha amake ile do anamake. Watu wasiangalie ile pesa muhindi anakula, angalia venye airport yetu ita change.
Yeah.
Systems ita work. Hii maneno ya sijui kuna leak, stima zimelost airport nini, those would be zingekuwa ma TBT.
Okay.
Sasa unaweza wasi wamesema, oh, usipatie Adani, oh, unauza nchi yetu, but who would have been the beneficiaries?
Okay.
There's this airport, I don't know if it's airport gani? Huku mahali Madinga hutoka, na sio Japan na sio UK. Hiyo ingine ni Singapore.
Singapore. Yeah.
Singapore, the airport was privatized. You can read it. Na within 5 years, it became top 10 performing airports globally.
Oh, okay. But si counter argument itakuwa Singapore, inakuwa corruption inakuwaga punishable by death.
Inakuanga hivyo.
Yeah.
Hata sisi watupatie hiyo.
'Cause sa shida ni unachikia Adani, I think ilikuwa ni hizo ma corruption scandal kibao. Alafu in India Adani wako charged with tax evasion, your stock manipulation. So stock manipulation ile design ya wanasema nini, kitu kama wana buy stock, ile kind kama iko in demand, si ndio? So they buy it in theory. Sasa nyi wote mna notice, stock inabaiwa, mna rush, mna buy, alafu mkisha buy hao na pull out, so you know they make money from you, but you, so yeah, walikuwa charged na hizo vitu.
Mna rush, eh.
So I think that was the nini. But now the other side naweza kuuliza, unakumbuka kwa deal yenyewe alikuwa anasema if Adani takes over JKIA, hatuwezi develop Mombasa, Kisumu and LD for the next 30 years. Ushapitia hizo airport zote, si ndio?
Wait, the airports.
Yes, hatuko allowed kujenga any other airport for the next 30 years within boundaries za Kenya.
Oh, so that he can recoup his money. Oh, hiyo nayo is a raw deal. Hiyo pia, hiyo haiwezi.
Yeah. 'Cause kuna hiyo na TZ ushaenda lately? 'Cause nasikia TZ wametupita na airport. I don't know, I've not gone. I think the last time nienda TZ.
TZ, I haven't been there lately.
Yeah.
Yeah, but hata mi nimesikia Suluhu pia amefanya maneno.
But hiyo nasikia hata si Suluhu, nasikia ni ule buda.
Ule alidedi.
Ule alidedi. Suluhu nasikia anachoma jo. Ule mother, nasikia yeye huchukua deals zingine mbaya.
Ah. Ah.
Yeye huchukua hizo deals za, 'cause unajua nani alikuwa amekataga Magufuli.
Ah.
Hizo deals za sijui siwezi develop port in what, alikuwa anasema wewe tukifanya na hii deal moja, hii ingine isikuhusu. So kama Adani, I think if the deal was to make sense, ilikuwa achukue airport zote nne, wazidevelop zote. But hii moja ati moja iko 21st century, alafu Kisumu, kwa zile Kisumu vile huitwaga international. Shende hiyo airport ya Kisumu, eh?
Nimeenda nikasafi lakini nikadogo, yani pale jina international haingii.
Ni ndogo jo. Yeah, jo. Mashindo. Yeah, jina international hainini hicho. But sasa nini, ikikam to stories za philanthropy, what should we look out for? Ikikam to sasa wewe.
Well, as I said, I love giving back, and I'm looking for ways to be able to now do it formally in a way that more people can eat off my plate. Yes. So those are things that I'm doing with Ted, majorly, and also with the other people I've mentioned that are my friends and they're in high, high, high positions. Yeah, these are things we're looking into.
Okay. Na ikikam to nini, pia nasikia in the music industry waga una help out. So
Yeah, music pia tumefanya fanya maneno music industry, eh? We've worked with a couple of artists. Yeah, big names, upcoming names, names that were non-existent and now they are household names. Kina Fathermoh, Mbuzi Gang.
Oh.
Hawa ni watu tulianza nao kawajulikana. Nakumbuka tu sham sham kisham kisham sham rasham
Yeah.
Yeah.
kisham sham. Mimi ndio niliwafanyia hiyo video.
Oh, okay.
Na waka blow up.
Ah, okay. Na the industry unaionaje ja? Hiyo industry ya the Kenya industry, of course, ushaona the extreme kali, ushaona tu kama Mbuzi Gang wakigrow, so unaionaje? What do you see the future hapo? Unaona?
Mi naona talent tuko nayo, that's for sure. Lakini what is lacking kidogo ni discipline. Eh? Hawa toi, especially gengeton nini, kama sahi nikuulize, hii gengeton walikuwa wanaitwaje wale walikuwa wamehit during COVID?
Sailors.
Sailors.
Sailors na hao wengine Ethic.
Ethic. Yeah.
Hao watu wako wapi sahi? Unajua watu wangekuwa wamejipanga, wamejipackage, wangekuwa mbali sahi.
Yeah. Yeah.
I just hope wherever they are, they're doing well.
Okay. Alafu tukimalizia the last branch, the 10th branch ilikuwa gani?
10th branch sasa tuko Runda Mall. Actually, we're opening in the next 5 days.
Oh, okay.
So, enda kuinvite, kuja hapo, piga maneno yako.
Yeah. Okay.
Yeah, it's on Kiambu Road. There's a brand new mall called Runda Mall.
Yeah. Okay.
Carrefour is our anchor tenant. We've got big brands. We've got Optica, tuko na Vivo, tuko na Bata, tuko na most of these brands you see in the malls.
Oh.
Yeah, tumekutana hapo.
Okay. But hey, Buda jo tu tumeshukuru, endelea kufanya hizo vitu bigi, alafu kugive back. Mnatufundisha jo pia sisi I think tunatry kugrow to hiyo level ya kuanza kufanya a few things outside the family setup. Unajuaga kuna kuwaga lazima uanze na familia kwanza uhelp hivi ndio spread wings ubaki umeenda nini.
I mean, God's timing, maze.
Yeah.
God's timing. Na mi husema maze, the best partnerships are those that are made from the heart.
Yeah.
Not on document, sijui lawyer ameandika nini. No. Ukiingia partnership, roho yako iko ndani na yako iko ndani, it will definitely work.
Yeah. So imekuwa ni episode 385, eh?
Yeah.
Yeah, so tunasema jioni a whole season ya Premier League imeisha, game zote 380, an extra 5 sasa.
Plus. Yeah.
Chiki bado Chelsea wako top of the table. Ama mko namba? Wewe unakuwa msafuta?
No, tunajibamba.
Yeah, ni msafuta mazi.
Ah, mi futa zero nil by mouth.
Yeah, games zote sports.
Or sports. Mi wanga mnoma table tennis.
Oh, table tennis. Okay. Chiki shida za wadosi. Na golf, cause golf majuzi kuna msee amechapa golf ikatoka, ulichekio iligonga msee windscreen ya
Cool.
Oh, yeah, hapa hivi ni windscreen ya nilicheki.
msee Mombasa Road. Yeah, ilikuwa I think Uhuru Highway. Yeah.
Nilicheki, yeah.
Wewe si msee wa golf?
Zi, maze golf, mi ona golf maze ikiwa time. Ichukua time.
Yeah. Buda ile.
Unajua mi ni msee, hata saizi jiko umenotice nashinda nikiangalia simu, eh.
Yeah.
Mimi every 5 minutes lazima nikuwe na call. Na hiyo call, chances that it's important are 8 out of 10.
Yeah. Buda lakini jo hii nini level shafika ile nda yako najua si unaga kwa social media. Ile ni nda ya kuweka golf ni golf nini? Zinaitwa zile?
Hiyo golf
Golf kit.
Yeah, golf kit jo.
kit.
Time yake I imagine nothing.
Yeah, haujai kuwa interested? Yeah.
All my friends play golf. Wote kina Chesang nini, but
Yeah, 'cause Ian uniambiaga as soon as podcast imeomoka anaenda kwa golf shop jo. Anaenda kununua hiyo nini.
Anza na viatu.
Yeah, 'cause au semaga ati nini wasienda hapo kubonga biz. So hujai feel kama kuna biz yote ile worth?
Biz mnaweza bonga mali yote hata kwa bar.
Si nilikuwa naona bei zake hiyo ziclose haraka sana. Yeah, maybe he's a mastermind when it comes to that.
Yeah.
I need 18 holes.
Yeah, I need.
Utaona?
Plus wasa ingine pia tuitumia kupiga tizi 'cause ushai tembea kwa hizo, unatembea from nini?
Yes. Hiyo kutembea pia. Nishacheza golf. I've done an 18 holer and unapiga tizi poa.
Yeah, 'cause waga if you are to do that twice a week utakuwa fit mbaya. 'Cause unajua, wase huwaga wanachapwa wanapata ma diabetes na mavitu kaa hizo.
Kweli.
But Buda jo, shukran kabisa kwa kutu grace, na pia a big shout out to Big Ted.
Ted waga mtu wetu wa nguvu sana. So yeah. So buda, shukran jo.
Mzee, mimi nashukuru sana kunihost yani.
Yeah.
Yeah.
I'm very grateful yani.
Yeah, alafu jo tunadai Kabogo jo, si tuambie jo.
Unataka kuja hapa?
Yeah.
Eh, anaweza.
Yeah, jo, 'cause tumekuwa na Martha Karua, tumekuwa na nani, Eugene, tumekuwa na
Eugene.
Wamekalia hii kiti hii.
Yeah.
Ah, nice.
yeah, tumekuwa na watu kadhaa jo.
Ndabonga na Kiambu 1.
So Kabogo tunaweza bambika jo.
Hata best yako Jalasa alikuwa hapo.
Yeah, Jalas tuko.
Kiambu 1 nitaongea naye nisikie kama atakaa. Juzi niliona ameenda Kameme, ni Kameme na Inooro.
Yeah. Alafu si ucheki Trump wasana wasema si azi.
Trump ameshakalia kalia hapa.
No, alikalia podcast za US.
Zizi. Yeah, podcast za US. Wasema podcast ni kuzujua podcast inafanyaga msee anaweza jiexpress.
Yes, yeah.
Like unaweza bonga juu ya vitu zile haungebonga kwa other platforms. So nafikiri Kabogo inaweza bamba nani tena jo Jagwa. Kuzjagwa sinaga namba nake.
Yeah, Jaguar anaweza.
Charles.
Yeah. So tuta na Njagwa. Yeah, tutabaki tumebambika kabisa.
Jaguar.
So yeah, imekuwa ni 385 kama kawaida vile susemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia 385 tukisema iko nini.
Eko nene.